Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya wakati ulioamriwa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunaenda kuangalia roho za familia. Kuna mambo ambayo mtu yanaweza yakawa yanamtokea, lakini ni roho za familia, zinaitwa family spirit, familia spirit ambazo zinajikuta ni roho zinazotembea kwa sababu ya wewe uko kwenye familia fulani. Na hii ni kitu muhimu sana kuelewa ya kwamba uwekezaji wako wa kimaombi unapokuwa na channel ya familia ambayo ina changamoto, roho chafu zinatembea kwenye hiyo familia. Unaweza ukawa unazijua hizo roho ama huzijui, lakini unajua kabisa ya kwamba kuna changamoto ambazo zinapita kwako, lakini zinapita na kwa ndugu zako. Hiyo ni moja ya njia ya kujua ya kwamba hizo familia spirit ama family spirit zipo kwenye maisha yenu, kwa sababu unakuta kuna hali za kufanana zinazotokea baina yenu nyinyi kama ndugu. Mfano, unakuta kuna tabia zinatokea, mfano uzinzi, unajikuta hali ya uzinzi inatembea kwenye familia yenu. Lakini pia unaweza ukajikuta kuna tabia ya ulevi inatembea kwenye familia yenu. Sasa hizo ni family spirit ambazo tunapoomba maombi ya namna hii zinaenda kukuachia, lakini lazima mtu mmoja ahusike kukataa roho za familia ambazo zinafuatilia wanafamilia kuwasukuma kwenye tabia fulani. Lakini hizi roho huwa sometimes zinasimama zikileta magonjwa yanayotoka kwenye familia. Ni family spirit, lakini zinapitisha magonjwa. Ndio unajikuta mama alikufa na ugonjwa huo, lakini mama mdogo alikufa na ugonjwa huyo, mjomba naye alikufa na ugonjwa huyo. Ni rahisi sana ukajishangaa na wewe uko kwenye hatihati hiyo, endapo kama hautatumia muda huu kuziharibu hizo roho chafu za kifamilia. Hizo roho chafu za kifamilia huwa zinatoka katika yale malango ya kuzimu. Yesu akasema, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Ile milango ya kuzimu huwa zinatoka roho za kifamilia, family spirit zinatoka kabisa. Ni malango, ni mlango ambao unatoa roho chafu zinazoenda kusimama kwenye maagano ya kifamilia. Unakuta agano la familia ya kwamba watu wasifanikiwe. Kwa hiyo unajikuta hali ya uchumi inakuwa ngumu kwa familia karibia yote, hali inakuwa ngumu. Unakuta kwa familia yote labda kuna magonjwa fulani hivi yanatesa familia nzima, wote wanapita kwenye changamoto hiyo ya ugonjwa. Ujue hiyo kitu ni family spirit. Au unajikuta mnashindwa kufanikiwa, mnashindwa kusoma. Unakuta kuna baadhi ya familia hawana maendeleo. Yaani mtu aliyesoma sana darasa la saba, aliyemaliza darasa la saba ndio kama amemaliza chuo kikuu. Hizo ni family spirit ambazo mtu wa Mungu unatakiwa usikae kimya, lazima uzishughulikie. Tutaenda kufanya maombi ya namna hiyo kuziharibu family spirit ambazo zinafuatilia maisha yako. Unaweza ukajikuta mna changamoto ya kutokuolewa, mna changamoto ya kutokuoa, lakini ni tatizo la kifamilia. Unakuta linaendelea linaendelea. Au mna utasa, mna changamoto ya kupata watoto, mnajikuta ni changamoto ya kifamilia. Unajua kuna tabia, lakini kuna magonjwa, lakini kuna matukio. Unakuta kuna matukio mengine yanatokea kwenye familia ambazo ni laana na uharibifu, ambazo zinaitwa ni family spirit. Unakuta ndani ya muda fulani lazima watu fulani wafe, ama mtu fulani lazima afe. Unajua kabisa kwamba hizi ni family spirit, ni maagano ya kifamilia ambayo yametokea huko yanafuata familia. Sasa labda nikuambie kitu kimoja. Nini chanzo cha family spirit? Nini chanzo cha family spirit? Unakuta maagano ya mtu mmoja yanayofanyika yanaanza kutembea kuifuatilia familia na members wake.
Nilikuwa ninamhudumia mama mmoja ambaye yeye alikuwa na historia kwamba kwenye familia yao wamama wote wakishafika umri wa kuzaa, wakishazaa tu lazima wawe vichaa, na baada ya mwaka mmoja wa pili wanakufa. Akaniambia kwamba hii imetokea kwa mpaka sasa sina mama wadogo hata mmoja. Aambia wote wakishazaa, wakishajifungua, wakishapata mtoto wanapata kichaa ndani ya wiki, miezi kadhaa, mwaka fulani wanakufa. Akasema mimi tu hapa ndio niko kwenye hatihati. Anasema hivyo mama. Tukaomba naye na mpaka hivi ninavyoongea leo tuko naye, ni mzima na ana mtoto binti mkubwa kabisa. Nini maana yake? Ni family spirit. Sasa nikamwambia mimi nataka tuzichimbue hizi familia tuone changamoto ni nini, japo wasipendagi sana kuchimbua hizo kwa sababu muda mwingine huwa zinaleta ugomvi, unaweza ukakuta zikaleta shida, unaweza ukakuta muda mwingine aliyesababisha family spirit mpaka leo yupo anaishi na anaendelea kutoa makafara kwenye familia ili kuendelea kuleta mateso. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasamehe dhambi zao, nitaiponya nchi. Anapoongelea kuiponya nchi, ni level ya familia, ni level ya mtu binafsi, ni level ya familia na ni level ya nchi. Kwa hiyo Bwana yupo tayari kuiponya nchi, lakini mtu mmoja lazima akubali ya kwamba familia yangu ina changamoto fulani, nataka leo niliitie jina la Bwana. Tutaenda kuliitia jina la Bwana wakati huu. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Unahitaji kuokolewa kwenye familia spirit. Je, unazijua ya kwamba zipo kwenye familia yenu kuna changamoto fulani? Je, unaijua ya kwamba wewe ndio unatakiwa ukasimame? Wewe ndio unatakiwa usimame. Juzi juzi hapa nilikuwa na changamoto moja ya mtu mmoja ambaye alikuwa akipata changamoto ya ugonjwa fulani, halafu nikaenda kumwombea, na bahati mbaya kwa sababu kulikuwa hapana mtu aliyesimama kwa ajili ya kuharibu ule ugonjwa wa kifamilia, yule mtu alifariki last week, alifariki, na nilikuwa nimetoka kuomba kwa ajili yake mlima, lakini Roho wa Bwana akaniambia huyu ataondoka. Nikawapigia nikaambia I'm very sorry kwamba ninazo taarifa kwamba huyu mtu ataondoka leo, kwamba hakutakuwa na tumaini la kwamba ataishi. Kwa hiyo baada ya masaa machache kweli akaondoka, lakini wakawa wanajaribu kutrace laana inayowakumba, na wakajaribu kuangalia jinsi ambavyo yale magonjwa yanawatesa na yanazunguka yanawatesa kama familia. Sasa mmoja kati ya wanafamilia lakini wa mbali kidogo akawa anataka ashike sadaka aje kwa ajili ya kushughulika na hiyo laana. Nikamwambia no, no, no. Nikamwambia haiwezekani kwamba wewe utoke kule uje uharibu family spirit ya familia nyingine, si kweli. Ni lazima memba wa familia aweze kujua ya kwamba kuna familia inayopitia changamoto. Lazima kuwa kuna nuru itakayoonekana kupitia mmoja wa wanafamilia ambaye atajua ya kwamba kuna family spirit, kuna roho inayowaharibu na kuwatafuna, inayowatesa wanafamilia. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa umemuingiza Kristo kwenye hiyo familia na kuileta nuru ya uponyaji kwa familia. Sasa nataka twende mbele za Bwana tuombe kinyume na family spirit. Alafu nataka uangalie kama ndani yako huwa kuna hali ya kifamilia inakutesa. Kwa mfano, tunaweza kuwa na hasira sana, familia yote kuna hasira sana, au unakuta familia yote hawafanikiwi, familia yote wana mateso. Hivi vitu vyote ni vya kifamilia. Nataka uangalie ni nini kitatokea mara baada ya maombi haya. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya maombi ya wakati ulioamriwa, ya kwamba yuko mtu mmoja anayepitia mateso wakati huu, lakini mateso hayo yametokea kwenye familia. Roho Mtakatifu, ninaomba katika jina la Yesu, roho chafu za familia zimwachie anayenisikia wakati huu, yale mateso anayoyapitia, yale mateso ambayo yanamshikilia, yanayotokea kwenye familia yanakatika sasa katika jina la Yesu. Natangaza mateso ya kifamilia, magonjwa ya kifamilia, umaskini wa familia, laana za familia, Hali mbaya ya uchumi wa familia, ninaamuru leo ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uwe huru tena huru kweli kweli. Ile laana ya familia ikuachie na ikuvuke kama vazi usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ile hali ya kuchoka, ile hali ya kushindwa, ile hali ya kuchanganyikiwa, ile hali ya kukosa tumaini inayotokana na laana za familia, inayotokana na roho zinazotokea kwenye familia, ninazifuta leo katika jina la Yesu. Ninatangaza neema ya kufunguliwa, ninatangaza neema ya kuwekwa huru. Pokea hiyo neema usiku wa leo, pokea hiyo neema katika wakati huu. Yale magonjwa kuachie, ile hali mbaya kuachie, ile hali ya umaskini kuachie, yale madeni ya kuachie, ile faraka kwenye ndoa kuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Laana za kuoa wake wengi kwenye familia tunazibatilisha kwa jina la Yesu. Laana za magonjwa fulani kwenye familia tunazibatilisha kwa jina la Yesu. Tabia mbaya za familia, iwe ni ulevi, iwe ni hali ya kutokuwa watulivu katika ndoa, ile ni uzinzi na uasherati unaoshikilia familia, ninaamuru leo hiyo hali ikuachie wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya mtoto wako huyu, mwenza wake yamkini anapitia changamoto ya uharibifu unatoka kwenye familia, yamkini mlevi ama ni mzinzi kutoka kwenye familia, tunaikata hiyo chaneli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Maombi haya yamekuweka huru wewe na familia yako, lakini wale watoto wako hawatatembea kwenye uharibifu ambao umetembea kwenye ile laini ya ndugu zako. Ile familia yako yenye mateso haitapitisha hayo mateso kwa watoto wako. Ninatangaza uhuru huo kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako njema kwa Bwana ukaiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.